Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, natumai Jumatano yako inakuendea vyema, hii ikiwa ni Jumatano ya tarehe 8 mwezi ni Julai mwaka 2026 na kusabahi popote pale ulipo nakukaribisha kwenye TV ama taarifa za TV47 habari ukiwa nami Chichi Josephine Kariuki naye mtafsiri kwenye lugha ya ishara mafahamika kama Catherine Simaloi. Nakaribisha hapa tuweze kujua yaliyojiri ndani ya taifa la Kenya na pia nje ya taifa la Kenya. Tukitanguliza ni kwamba mahakama imesitisha kwa muda shughuli ya kukusanya maoni ya umma kuhusu pendekezo la ujenzi wa uwanja wa ndege katika msitu wa Imenti. Kulingana na Jaji Ugutu Mboya, kesi hiyo itasikilizwa tarehe 21 Julai, siku ambayo shughuli ya kukusanya maoni ya washikadau inatarajiwa kukamilika. Na kama Stanley Nyaringita anavyoarifu, kikao cha kukusanya maoni leo kilikumbwa na vurugu.
Kikao cha ushirikishwaji wa umma kuhusu pendekezo la ujenzi wa uwanja wa ndege katika msitu wa Imenti kilikumbwa na vurugu Jumanne katika uwanja wa maonyesho wa Meru baada ya mwanaharakati wa mazingira na msanii maarufu wa Meru Kamanu Mtoa Mwari kuzomewa na kulazimishwa kuondoka na baadhi ya wakazi waliopinga msimamo wake wa kupinga mradi huo. Baada ya hotuba yake, Kamanu ambaye amekuwa akiupinga mradi huo kwa misingi ya uhifadhi wa mazingira alizomewa na kuzuiliwa kuwasilisha maoni yake. Baada ya hali kutulia, kikao kiliendelea huku wakazi wakipewa nafasi ya kutoa maoni yao kuhusu mradi huo. Wengi waliunga mkono ujenzi huo wakisema utachochea ukuaji wa uchumi wa eneo hilo, kuboresha miundombinu na kuunda nafasi za ajira.
We are not here to impose a project on you or in this forest. We are here as partners.
Hata wakienda pandi hii ya juu, unajua miti inaonekana tu hapa mbele, huko nyuma msitu una.
Mtu wetu ndiye ametuletea hii kitu. Sasa tuachilie mambo yetu yaende.
Hata hivyo, wengine walieleza wasiwasi kuhusu athari zinazoweza kujitokeza katika mazingira ya msitu wa Imenti.
Sisi kama watu wa Kithoka, we are very disappointed by hiyo thought ya kudestroy our forest because currently we are having challenges about water. Maji huko haitoshi, inakuja in shift.
It seems there's a high disregard of the importance of our very vital ecosystems, our water towers, and also our wildlife corridors. So what we are here doing today is a public participation that was organized by Kenya Forest Service, but this is happening way after the development already kicked off. Ideally, this is a process that should happen before any work starts on ground. But what we've seen, trees have been felled already. The court had ordered two, there were two court orders stopping this same project, but they were still overpassed.
Haya yanajiri baada ya mahakama ya mazingira ya Meru Jumatano kusitisha kwa muda shughuli ya kuishirikisha umma, huku kesi hiyo ikitarajiwa kusikilizwa tarehe 21 Julai. Stanley Nyaringita, TV47.
Shukran sana Stanley kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba kinara wa chama cha ODM Oburu Oginga amemtaka Rais William Ruto kuwa dikteta mwenye nia njema kutokana na pingamizi kali za kisiasa dhidi ya ajenda yake ya maendeleo ili kuimarisha uchumi wa Kenya. Oburu alisema hayo katika ikulu ya Nairobi ambapo Rais William Ruto alitia saini kwa sheria mswada wa hazina ya uwekezaji wa kitaifa. Sheria hiyo mpya inalenga kulinda uchumi, kutofilisika, kufadhili miradi ya maendeleo na kuwekeza kwa vizazi vijavyo.
Kinara wa chama cha ODM Oburu Oginga akimpa heko Rais William Ruto kwa juhudi zake kuimarisha uchumi wa Kenya baada ya kutia saini kuwa sheria mswada wa hazina ya uwekezaji wa kitaifa. Alimtaka Rais William Ruto kuwa dikteta mwenye nia njema ili kupambana na siasa kali nchini ambazo Oburu anasema zinalemaza juhudi za rais kukuza uchumi.
Always come in to put pressure on government not to move. And sometimes then there is too much democracy. There should be some little benevolent dictatorship so that some things can move.
Mswada huo wa kihistoria ambao una nguzo tatu, hazina moja ikiwa ni kuhakikisha uchumi wa Kenya umesalia imara licha ya misukosuko ya kifedha duniani, Nguzo nyingine ikiwa ni kufadhili miradi ya maendeleo na kubuni nafasi za kazi, huku ya tatu ikiwa ni hazina ya urithi ambayo itawekeza mapato ya mafuta na madini kwa vizazi vijavyo.
The Sovereign Wealth Fund will belong not to my administration, but to the Republic of Kenya. It will be managed according to the law, our constitution, and the enduring interests of the Kenyan people. The Act provides for independent professional management, strong parliamentary oversight, and transparent public reporting and robust auditing. Every shilling must be accounted for. Every decision must be guided by prudence. Every investment must be measured by the legacy it leaves for future generations.
Hazina ya Kitaifa ya Uwekezaji ni ya pili chini ya mradi wa uchumi wa Beta baada ya hazina ya kitaifa ya miundombinu iliyozinduliwa mwezi Machi mwaka huu. Rais Ruto akisema hazina hiyo ambayo imesifiwa kwa kuwa endelevu ilichangiwa na hazina kama hizo katika nchi za Norway na Botswana.
We will support you as you lead us to transforming our country and doing the heavy lifting that we need to do so that the Kenya of tomorrow can be better than the Kenya of today.
President William Samoei Ruto will go down in history as the most reform-minded and transformative president that this country has ever had and probably will ever have. And when you want to transform a country or any system, you must disrupt it. So what we are seeing is actually disruption that is positive and progressive.
The passage of this bill in the National Assembly is a milestone for the 13th Parliament. I'm proud that it has happened at the time when yours truly is the Speaker of the National Assembly of our country.
Uzinduzi wa hazina hii umejiri wakati Kenya inaanza biashara ya mafuta itakayochimbwa eneo la Lokichar, Turkana na upatikanaji wa madini nchini. Apollo Kamau, TV47.
Na shukran sana Apollo Kamau kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba jopo la mawakili mashuhuri limejitokeza kumtetea afisa wa polisi anayeshukiwa kumuua Cecil Ouma wakati wa mkutano wa kisiasa jijini Nairobi. Constable Rashid Charo alifika katika mahakama ya Makadara ambako aliachiliwa kwa dhamana. Faidha Wangare anatuarifu.
The matter has not been formally charged or anything has come to court that can hold him. We would ask that him being a public officer and being a police officer and knowing the law and respecting the law, perhaps then you can just release him on free bond.
Constable Rashid Charo, afisa wa polisi ambaye ni mlinzi wa katibu katika Wizara ya Vijana na Uchumi Bunifu, Fikirini Jacobs, aliyeachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000, alifika katika mahakama ya Makadara ambapo upande wa mashtaka ulieleza kuwa uchunguzi bado unaendelea. Anachunguzwa kwa kosa la mauaji chini ya kifungo cha sheria ya kanuni ya adhabu, akiwakilishwa na mawakili Danstan Omari na Cliff Ombeta.
As they were trying to get him out of the car with the bodyguard trying to pull him out, because he had entered in between the bodyguard and the PS, the door was yanked open from the outside, and some of the youths who had caught up with the motor vehicle tugged at the collar of PS, I mean, of Charo, the bodyguard, pulling him out by force, yanking him into the ground, and then some youths now, remember, prior to that, the stones were being thrown. So it was a dangerous situation. As he was lying down and trying to get up, some of the youths now started pulling him, and the gentleman who was in the car also now tried to rush him out. What else could he have done?
Gari ilifanyiwa utafiti forensics, hakuna damu ndani ya gari. Gari iliangaliwa, kwa hivyo kitendo kilifanyika nje. Vile Cliff amesema, risasi ilipigwa ule bodyguard akiwa ameangushwa chini.
Hata hivyo, upande wa utetezi wa Charo unasisitiza kuwa alitenda kwa kujilinda, akimlinda katibu Fikirini, wakisema suala hilo huenda likaendelea kupitia uchunguzi wa kimahakama kabla ya uamuzi wowote kufanywa kuhusu iwapo mashtaka yatawasilishwa. Kesi hiyo inatajwa tena mahakamani mwezi Agosti.
He discharged a few rounds, probably 5, 6. One of the rounds is the one round that got the deceased. From the trajectory of the bullet, you can see that it is going upwards and exiting on the upper part of the body, showing that he was actually from a position that he was lying down.
Hawana ushahidi wa kumshtaki. Kwa hivyo walikuwa naomba wapewe aachiliwe na dhamana. Tumeomba kwamba haina haja, huu ni askari, huu ni polisi, huu ni mfanyikazi wa serikali, aachiliwe kwa dhamana ya kidole. Koti imekubaliana, DPP amekubaliana, ataachiliwa kwa kusign bond, personal bond, aende arudi kazini sababu hajashtakiwa.
Kwa upande mwingine, familia ya Cecil Ouma ikiwa katika maombolezo imeeleza kutokuwa na imani ya kupata haki iwapo Fikirini Jacobs ataendelea kushikilia wadhifa wake serikalini.
Nairobi, I would like the government to transport me the body to help me bury him, to help me take burial expenses, transport na kadhalika.
As things stand now, we still don't have anything arrangement to deal with burial or anything pertaining Cecil's death. Until that time, we'll be hearing that Mr. Jacob has resigned and has stepped aside.
Familia inasema bado haijaratibu tarehe ya mazishi ikisubiri haki itendeke.
Wakwayi ni kiyie, please just step aside for more investigation to go on, to know more, to know what happened for Cecil very well. Because when Dr. Fikiri is still there, nothing can go on very well. Nothing can go on. So we ask the government, please, and all the protocol of from the county government, please help us do something for Cecil.
Faith Wangare, Runinga ya TV47.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameikosoa serikali kwa uamuzi wake wa kuuza hisa zake katika kampuni ya Safaricom, akidai kuwa hisa hizo ziliuzwa kwa bei ya chini kuliko thamani ya soko, hali ambayo imewasababishia walipa kodi hasara ya mabilioni ya pesa. Sasa Nyoro anaitaka kufanyika kwa uchunguzi kuhusu mchakato huo, akidai huenda kulikuwa na udanganyifu wa bei kabla ya mauzo hayo. Joash Onsare anatuarifu.
Akizungumzia suala la uuzaji wa hisa za Safaricom, Nyoro alisisitiza kuwa mali ya umma inapaswa kusimamiwa kwa njia inayolinda maslahi ya Wakenya, akisema kuwa amekuwa akipinga kila mara uamuzi wa serikali wa kuuza hisa zake katika kampuni ya Safaricom.
Hii jambo si jambo tunafaa kuiona na macho ya kisiasa. Hii ni mali yetu kama Wakenya ambayo ni hisa bilioni 6.
Ndindi Nyoro anadai kuwa serikali ilikamilisha shughuli hiyo wiki iliyopita baada ya kupokea malipo ya shilingi bilioni 204 kutoka kwa wanunuzi, licha ya kile alichokitaja kuwa uuzaji wa hisa hizo kwa bei ya chini kuliko thamani yake halisi.
That after the closure of that transaction last week, just days after that, now Safaricom share price is trading way above the 34 Kenya shillings, even touching Kenya shillings 36 yesterday and even today.
Nyoro amelitaka soko la hisa la Nairobi pamoja na mamlaka ya masoko ya mitaji kuchunguza miamala yote ya hisa za Safaricom iliyofanyika katika kipindi cha miezi 8 iliyopita, akidai huenda kulikuwa na udanganyifu wa bei na kushushwa kwa makusudi kwa thamani ya hisa hizo kabla ya mauzo.
It is also clear that we undersold our most prized asset. Na hatuwezi nyamaza na hatuwezi sema ati imeisha. All the tools on the table must work so that this transaction is annulled and a proper process that fetches the optimal amount for our country is initiated.
Shughuli ya kuuza hisa za Safaricom iliendelea licha ya kuwepo kwa kesi mahakamani inayopinga mauzo hayo. Hivi majuzi viongozi wa upinzani akiwemo Kalonzo Musyoka walitangaza nia yao ya kukata rufaa dhidi ya maamuzi ya mahakama ya rufaa na kuahidi kufikisha suala hilo katika mahakama ya upeo. Aidha, kesi kuu ya utaratibu wa uuzaji wa hisa hizo itaendelea kusikilizwa katika mahakama kuu, ambayo huenda ikaamua kuwa shughuli hiyo ya mauzo ya hisa ilikuwa kinyume cha katiba na kuagiza ibatilishwe. Joash Onsare, TV47, Nairobi.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, taarifa yake Joash Onsare inaturuhusu tu tupumue kidogo, lakini tutakaporudi tunarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.
Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama hatutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa.
I need 3 Gs to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikakunywa maji.
Oh my God. He left me.
Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi? Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The
cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini keroma ikakuwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
Me, I won't entertain divas.
No. I'm not dealing with a man-child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. Oh, yeah! We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in East and Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that. Surely. Hey, nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair. It was hers.
You're new here?
Yes.
You learn the rhythm.
This place is run by structure. Structure.
It is a system, ni venye tu ni system haisikizi.
And what happens if something you haven't chosen enters your day?
I remove it.
That's not always going to be possible here.
Then you are going to have a problem.
Noted.
What are you planning? To escape from a resort?
This is not a resort.
Na karibu tena mpenzi mtazamaji, nizidi kukutaarifu kesi ya kikatiba imewasilishwa katika mahakama ya Milimani ikitaka spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na spika wa seneti Amason Kingi kuzuiwa kushiriki katika shughuli za kisiasa za vyama wakiwa bado wanahudumu katika nyadhifa zao za kikatiba. Mlalamishi ameitaka mahakama kuagiza tume ya maadili na kukabili ufisadi pamoja na IEBC kuchunguza madai hayo na kuwasilisha ripoti.
It has come to a point whereby the public in itself cannot take this any further. This particular petition seeks to actually put into question as to whether the parliament is indeed independent.
If it is indeed independent, why do we have the Speaker of the National Assembly and the Speaker of the Senate participating in political events? It's so shameful for the National Assembly Speaker to campaign in seeking that members of the public should vote for the president. And he's saying two-term, two-term. This cannot be acceptable.
It is our firm belief that anyone holding public office, particularly leaders of public institutions, must respect and adhere to the Constitution and the rule of law. And it is for that reason we have filed this petition, and we have all the faith in the courts to rule on this matter.
Na mtazamaji, aliyekuwa waziri wa habari, mawasiliano na uchumi wa kidijitali Eliud Owalo amezindua chama chake kipya cha People's Prosperity Party ama ukipenda PPP katika harakati zake za kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo uliofanyika katika makao makuu ya chama hicho ya Ustawi House, Owalo alisema kuwa chama hicho kimejengwa kwa dhamira ya kuwakomboa Wakenya kutokana na ushuru kandamizi, deni la umma, ufisadi na ubadhirifu wa rasilimali za umma, akisema kuwa huu ni mwanzo wa enzi mpya ya mageuzi ya kiuchumi nchini. Owalo pia alisema haungi mkono muungano wowote wa kisiasa wa muhula mmoja au mihula miwili, akisisitiza kuwa yeye ni chaguo jipya kwa Wakenya.
Kenya needs a fresh start. We need to go back to factory settings and start afresh. And that fresh start, in my view, has to be anchored on the third liberation agenda that will facilitate economic emancipation of the Kenyan people. And that is why I'm seeking a fresh term as the President of the Republic of Kenya. I thank you all for allowing me to present my vision. Talk to any Kenyan, irrespective of tribe, race, creed, or religion. Kenyans will tell you that they don't have money in their pocket and they are struggling to put food on the table. And we don't need to be rocket economists to fix this. It just requires basic economics. Why is it that people don't have money in the pocket? It's because of a punitive taxation regime. We are dealing with a tax regime that does not recognize the level of disposable income of the people.
Na sasa tuangazie masuala mengine ambako maswali yanazidi kuibuka kuhusu uteuzi wa wanafunzi kujiunga na vyuo vikuu mwaka huu mwaka 2026 baada ya maelfu ya watahiniwa waliofanya vyema katika mtihani wa KCSE wa mwaka 2025 kukosa nafasi katika baadhi ya kozi walizochagua licha ya kufuzu, huku wasiwasi ukiongezeka. Bodi ya uteuzi wa wanafunzi wa kujiunga na vyuo vikuu na kamati nchini KUCCPS sasa inasema kuwa upangaji katika kozi hizo hususan udaktari haukuzingatia alama jumla ya KCSE bali pia ulifaulu ama ufaulu katika masomo maalum ya mseto. Andrin Kilemi anaangazia vigezo vipya vinavyotumika katika uteuzi wa wanafunzi kujiunga na vyuo vikuu mwaka 2026.
Miezi kadhaa ya subira kwa zaidi ya watahiniwa 900,000 walioufanya mtihani wa KCSE wa mwaka 2025 imekamilika leo baada ya huduma ya uteuzi wa wanafunzi wa kujiunga na vyuo vikuu na kati nchini KUCCPS kutangaza matokeo ya uteuzi wa wanafunzi kujiunga na taasisi za elimu ya juu kwa mwaka 2026.
It is not true that the student numbers have gone down. In fact, they've gone up. Last year, the admission to universities was at around 185,000. We are now at 202, and that is an increment.
Hata hivyo, kwa maelfu ya wanafunzi waliokuwa na ndoto ya kusomea udaktari, alama za juu katika mtihani wa KCSE hazikutosha kupata nafasi, huku zaidi ya wanafunzi 5,000 wakikosa nafasi kutokana na idadi ndogo ya nafasi zilizokuwa zimetengewa kozi hiyo.
The students who got A alone and A straight and A minus come to about were they 6,500. The available spaces were 702 for all the universities, both private and public. So it's not every student who got an A or A minus and applied to go to do medicine that got it, because the cluster of the waiting The cluster weights of the subjects differ, so that is how the ranking was done.
Kulingana na KUCCPS, waliotuma maombi waliorodheshwa kwa kuzingatia alama za masomo ya mseto, yaani cluster subjects, kabla ya kuzingatiwa kwa upangaji katika kozi husika.
Only place students to the universities they select. Previously, we would get students and if we have students who have not made any selection, they would be shared into programs. Now we do not do that anymore.
Kati ya watahiniwa 980,535 waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana, jumla ya wanafunzi 268,729 walipata alama ya C+ na zaidi na hivyo kufuzu kujiunga na vyuo vikuu. Hata hivyo, ni wanafunzi 202,333 pekee waliopangiwa nafasi katika vyuo vikuu, huku wanafunzi wengine 8,915 waliokuwa wamefuzu kujiunga na vyuo vikuu wakichagua kusomea katika vyuo anuai, yaani TVETs. Wakati huo huo, Wizara ya Elimu imetangaza kuongeza muda kwa zaidi ya wiki 2 ili kuwapa wanafunzi muda mwafaka wa kufanya uhamisho kutoka chuo kimoja hadi kingine au kutoka kozi moja hadi nyingine. Andrine Kilemi, TV47.
Asante sana Andrine kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba virusi vya Ebola katika taifa la DRC vimesababisha vifo vya watu zaidi ya 500. Haya yanajiri wakati ambapo wahudumu wa afya katika mkoa wa Ituri wameanza mgomo kwa siku 2 sasa kufuatia ukosefu wa mishahara na mazingira duni ya kazi. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ametuandalia taarifa hii kwa kina zaidi.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imenakili visa 1624 na vifo 521 vya Ebola Bundibugyo ambayo haina dawa wala chanjo. Hata hivyo, tarehe 2 mwezi Julai, majaribio ya dawa mbili za Ebola Bundibugyo yalianzishwa katika taifa la DRC ambapo dozi 1200 zilitumika katika majaribio hayo.
There is also efforts that are ongoing for a prophylaxis trial led by the National Institute for Biomedical Research and its partners.
Huku visa vya Ebola vikizidi kuongezeka, wahudumu wa afya katika mkoa wa Ituri nchini DRC wamegoma wakilalamikia ukosefu wa mishahara na ukosefu wa vifaa vya kuwakinga dhidi ya Ebola.
Yes, there is an issue with the payment, and some payment have arrived, but it is very complicated, and the government had had limited opportunities to bring all the money at once in Ituri. So there are a group of people who have not been yet paid.
Wahudumu hao pia wamelalamikia kutelekezwa na wahudumu walioajiriwa kutoka Kinshasa na hatua ya serikali ya DRC kuwaajiri wahudumu kutoka miji mingine licha ya mkoa wa Ituri kuwa na wahudumu waliohitimu.
So we will bring new health workers in so that they can be trained, for example, in case management. We will, for example, use the CME treatment centers here in Bunia.
Zaidi ya watu 10,000 nchini DRC wanakaguliwa baada ya kushirikiana na watu walio na virusi vya Ebola, huku vituo vya afya 22 vilivyo na vitanda 700 vikitengwa kutoa huduma kwa wanaougua Ebola.
We continue to face major challenge. Existing treatment centers are operating at around 90% occupancy, placing significant pressure on the response.
Ili kukabili msambao wa virusi vya Ebola, Shirika la Afya Duniani linahitaji dola milioni 115, ila shirika hilo limepokea tu asilimia 32 ya fedha hizo. Elizabeth Atieno, TV47.
Mtazamaji, kidogo tena tuchukue mapumziko mafupi kidogo, niangazie pia kuhusiana na jumbe zenu kwenye Facebook, ambapo Nicholas Koech anasema watching live from Eldoret City of Champions. Natumai kwamba mnazidi kutegea TV47 na nitakaporejea narejea na taarifa zaidi kuhusiana na mengi zaidi ambayo yako kwenye meza yetu ya habari. Usiende mbali.
Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama tutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa.
I need three G's to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikakunywa maji.
Oh my God, he left me. Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini kirombe kwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
I won't entertain divas.
No, I'm not dealing with a man-child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. Oh, yeah! We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in East and Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that.
Surely. Hey, nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair. It was hers.
You're new here?
Yes.
You learn the rhythm.
This place is run by structure. Structure.
It is a system, ni venye tu ni system haisikizi.
And what happens if something you haven't chosen enters your day?
I remove it.
That's not always going to be possible here.
Then you are going to have a problem.
Noted.
What are you planning? To escape from a resort?
This is not a resort, my friend. This is a storage.
Wednesdays at 8:30 p.m. on TV47.
I just want to be.
Karibu tena mpenzi mtazamaji. Vyama vitano vya wafanyikazi wa afya ukiwemo muungano wa afya ya mazingira vimempa gavana wa Kakamega Fernandes Barasa muda wa siku 3 kuhakikisha mkataba wa utambuzi unatiwa saini, vikionya kuwa vitaanzisha mgomo wa kaunti nzima iwapo mchakato huo hautakamilika. Viongozi wa vyama hivyo walishutumu afisi ya mwanasheria wa kaunti ya Kakamega kwa kukwamisha utiaji saini wa mikataba huo ama mkataba huo kunradhi, baada ya maafisa wake kudaiwa kukosa kufika katika hafla iliyopangwa katika makao makuu ya kaunti. Aidha, katibu mkuu wa muungano wa wataalamu wa afya ya mazingira na afya ya umma nchini Brown Ashira amesema mkataba wa utambuzi ni muhimu katika kuanzisha mahusiano rasmi ya kikazi na kuwezesha majadiliano ya kikatiba ya pamoja na mishahara na masharti ya kazi.
The county is not above the law. And we as unions, we are not happy. We came here, we have spent the whole day, we have agreed on a myriad of issues, only to come at the tail end to disagree. 3 days, we have almost 5 unions here. We have the KUNAD, we have the NAPET union, we have the UKS union, we have NAMLO and everybody. And we have agreed in 3 days because they have agreed in principle that we are going to sign. Actually, we have signed our bit, and we know the Labor Relations Act is very simple. For you to get a recognition agreement, you need a simple majority of 50 plus 1. Bwana Barasa, we are telling you, we are not happy in Kakamega here. Sack hiyo mtu.
A recognition agreement is a document that gives the framework of engagement between the employer and the employees. So when the county government shows no goodwill in signing of the recognition agreement, then it shows that there is no goodwill To take care of the welfare of the health office, the health staff in this county.
We will not allow county attorneys to interfere with our labor relations. We are asking the governor of Kakamega County to whip the county attorney.
Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama hatutakuwa tumelipa rent.
Lakini nitakuwa nikirejea na mjadala mdahalo mzima kuhusiana na maandamano, tuweze kupiga msasa maandamano yaliyokuwepo na ambayo yamekuwepo katika siku zote katika taifa la Kenya. Hivyo basi usiondoke, maana nitakuwa na wageni wangu ndani ya nyumba kuweza kujadili masuala kuhusiana na maandamano.